Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Karibuni tena Ruhys Kitchen. Resipi yetu ya leo itakuwa ni rainbow kulfi ama malai ya maziwa ya rangi tofauti. Haya malai ni rahisi sana kufanya na yanawavutia sana watoto. Kama ni mara yako ya kwanza kuangalia video zangu au kama bado huja subscribe katika channel yangu, tafadhali gusa neno subscribe hapo chini na ugonge hiyo kengele itakayojitokeza ili uwe wa mwanzo na usipitwe na kila video mpya ambayo nitakuwa na post. Mahitaji yetu ya leo ni unga wa maziwa kikombe kimoja, heavy cream ambayo nimetumia hichi kikopo chenye gram 155, maziwa matamu nimetumia nusu kibati ambayo ni sawa na gram 195. Nimetumia maziwa ya evaporated milk, haya sio matamu. Nimetumia kikopo kizima hicho ambacho kina gram 450. Na haya hapa ni maziwa ya maji ambayo nimetumia lita 1. Unaweza kutumia hata maziwa ya ng'ombe. Arki nilizotumia ni ya rose essence ambayo nimetumia kijiko kimoja kidogo cha chai. Nimetumia strawberry essence kijiko kimoja kidogo cha chai na vanilla nimeweka kijiko kimoja kidogo cha chai. Mimi nimetumia vitu vya brand hivi, wewe unaweza kutumia vyovyote ambavyo unaweza kupata kiurahisi. Kwenye bakuli lako la kufanyia kazi, weka unga wa maziwa kikombe kimoja na uweke na maziwa ya maji lita 1. Changanya vizuri mpaka unga wa maziwa uyayuke vizuri na uchanganyike vizuri na maziwa yako ya maji. Nitaweka maziwa matamu nusu kikopo na nitachanganya vizuri mpaka mchanganyiko wangu uchanganyike na uwe kitu kimoja. Hapo nimeendelea kuweka maziwa mazito, nayo pia nitachanganya mpaka yachanganyike. Nitaendelea kuweka evaporated milk, haya sio maziwa matamu, na nimetumia kibati kimoja na nitayachanganya yote kwa pamoja mpaka nipate mchanganyiko ambao uko vizuri. Hapa unaweza ukatumia blender kwa kuchanganya huu mchanganyiko wako. Kama hutaki kutumia blender, basi unaweza kuchanganya kwa kutumia huo mchapo tu. Kwenye bakuli langu jingine nimeweka drops kidogo za rangi ya blue na nitaweka robo ya mchanganyiko wangu wa maziwa. Nitaweka arki ya vanilla na nitauchanganya vizuri ili nipate rangi nzuri ya blue. Nitaumimina mchanganyiko wangu kwenye tray ambayo hii tray yangu iko na ujazo wa lita 1 na nitaiweka kwenye freezer kwa muda wa saa 1 ama mpaka igande. Maziwa yetu yalobakia nitahifadhi kwenye jagi na kuyaweka kwenye fridge mpaka pale ambapo ile layer ya blue imeganda vizuri. Baada ya lisali moja au mpaka pale tayari malai yangu yameganda, kwenye bakuli langu nitaweka hiyo rangi ya strawberry ambayo mimi nilotumia tayari ina flavor. Wewe kama utakuwa na rangi ambayo haina flavor, unaweza ukaweka flavor ndani yake. Uchanganye mchanganyiko wako vizuri mpaka uwe na rangi nzuri ya pink na umimine kwenye ile layer ya blue ambayo tayari imeshaganda. Sasa tutakuwa tuna layers mbili, hiyo ya blue na ya pink. Tutasubiri baada ya lisali moja na tutachukua rangi ya zambarau na kuichanganya na robo ya maziwa yetu. Hapa nimeweka flavor ya rose. Wewe unaweza ukatumia flavor yoyote ambayo utakayopendelea. Nimeyamimina maziwa ya rangi ya zambarau juu ya layer ya pink.
Tumeona tayari tuna layers nzuri ambayo ni ya blue na ya pink, zote zimeganda vizuri, na sasa tutakuwa tuna layers tatu ambazo zitakuwa ni blue, pink na purple. Tumebakiwa na haya robo ya maziwa yetu ambayo ni rangi ya nyeupe. Nitaweka arki ya vanilla kijiko kimoja kidogo na kuyachanganya vizuri. Na haya pia baada ya lisali moja au pale ambapo malai yetu yameganda, basi nitayamimina haya maziwa juu ya layers zangu za malai. Tuna rangi ya blue, tuna pink, purple. Sasa tutaweka hiyo rangi nyeupe ili kumalizia malai yetu ama kulfi zetu. Irejeshe tray yako kwenye freezer na uifreeze mpaka malai yako yagande. Nimefanya hizi nyingine ili kuwaonesha kwamba pia unaweza ukatumia mold tofauti tofauti kufanya haya malai yako ama kulfi zako. Malai yetu ama kulfi yetu iko tayari sasa, na utaikata na kuserve wakati iko baridi. Asanteni kwa nami kuanzia mwanzo mpaka mwisho wa recipe hii yetu ya leo ya kulfi rainbow ama malai ya rangi tofauti tofauti. Naomba ujaribu hii recipe na uniandikie feedback kwenye comment hapo. Pia naomba usisahau kusubscribe kwenye channel yangu, na pia naomba ulike video zangu na ushare link yangu na watu wengine ili na wao pia wanufaike.